Wafuasi wake alikuwa alama ya matumaini, kwa wapinzani wake ni mpinzani sugu. Maalim Seif Sharif amekuwepo kwenye siasa za ushindani tangu kuanza kwa siasa za vyama vingi nchini Tanzania, lakini safari yake ya kibinafsi ya kisiasa ilianza Chama cha Mapinduzi mwishoni mwa mwaka 1970. Moja ya vitu vilivyomfanya Maalim Seif kuwa mwanasiasa mahiri ni kwamba alijua CCM na serikali ya Zanzibar na muungano nje na ndani. Amekuwa msaidizi binafsi wa rais wa Zanzibar, waziri wa elimu, waziri wa kiongozi wa Zanzibar, mjumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu ya CCM na kuiongoza idara ya uchumi na mipango ya CCM.
Maalim Seif Sharif Hamad is an institution, ni taasisi, umchukie umpende.
Ameshiriki kugombea urais mara tano mfululizo tangu mwaka 1995 hadi mwaka 2020. Inategemea unamuuliza nani. Rasmi Maalim Seif hakuwa kushinda, lakini wafuasi wake wanaamini amewahi kushinda mara kadhaa, lakini hakutangazwa mshindi. Kifo chake kilichotokea mwaka 2021 kwa sababu ya Uviko 19 kiliacha pengo kubwa, si tu kwa chama chake, lakini kwa siasa za Zanzibar kwa ujumla. Chama chake cha ACT Wazalendo kilimchagua Othman Masoud Othman kuwa mrithi wa nafasi yake ya makamu wa kwanza wa rais katika serikali ya muungano wa kitaifa Zanzibar, lakini yeye mwenyewe amekuwa wazi kwanza hakuna mtu ambaye anaweza kurithi viatu vya Maalim Seif.
Alipambana kwa hikma, alipambana kwa kuzungumza, alipambana kwa kuwafata watu mbalimbali, alipambana kwa kuwasiliana na kuwasilisha kile kilichopo kwa watu wake.
Lakini wafuasi wengi wa siasa za visiwani Zanzibar wana haiba ya Maalim Seif akiwa jukwani na uzoefu wake wa kupambana na mamlaka visiwani hivyo. Unadhani ushindani huu wa CCM dhidi ya hoja badala ya kishindo cha mvutano wa kisiasa na haiba ya mwanasiasa mkongwe Maalim Seif utabadilisha vipi siasa za Zanzibar? Tuandikie katika maoni.